Mtazamaji, matumaini yangu kwamba popote ulipo hujambo, na leo kwenye habari ambazo tutakuwa tunaziangazia kwenye michezo ni kwamba mkufunzi mkuu wa klabu ya Bandari inayoshiriki ligi kuu humu nchini Ken Odhiambo ameomba mashabiki wa soka nje na ndani kuweza kujitokeza siku ya Jumapili kuelekea kwenye mchezo wao wa ligi kuu ambao utapigwa katika dimba la Mbaraki dhidi ya Shabana FC. Na tuachane na hayo, kwingineko ni kwamba raundi ya nne ya michuano ya kombe la Carabao imeweza kutoka ambapo mechi zitakuwa zinachezwa tarehe 27, lakini kubwa zaidi tunaangalia nani ameweza kupangwa na nani. Mabingwa watetezi Newcastle United wao wameweza kupangwa kukipiga na Tottenham Hotspur, huku Arsenal ambao mara ya mwisho kushinda kombe hilo mwaka 1993 watakuwa wanakipiga na Brighton Hove Albion. Chelsea watakuwa ugenini kukivaa na Crystal Palace, wakati Swansea City kutoka Championship watakuwa wanakipiga na Manchester City. Grimsby Town ambao waliwatandika Manchester United mikwaju ya matuta ya 12-11 watakuwa nyumbani kuialika Brentford. Mbali na hayo, kwingineko ni kwamba klabu ya Manchester United sasa wanamnyatia mfungaji bora wa muda wote wa klabu ya Tottenham Hotspur Harry Kane kutoka Bayern Munich baada ya mkataba wake ambapo unatarajiwa kuweza kutamatika. Hizi ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumeweza kukuandalia mtazamaji, usiende mbali, kuna mengi ambayo utaweza kuyajuza mwendo wa saa 2. Mie naitwa Ras Mangale mwana kwetu.